Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Cha kwanza kuna maswali mengine unajua ilibidi mmuulize yeye kwanza mpate ukweli kutoka kwake. Cha pili, tukiongelea Shilole ni nani, Shilole yukoje? Yule dem fighter sana cha kwanza, mpiganaji, unajua tukiachana tu na mambo yake ya nje mengine anayofanya. Tukienda kwenye maisha ya kawaida, demu mpiganaji sana. Anajua kutafuta kile ambacho anakitumia. Anatafuta pesa yake, anaitumia pesa yake. Kwa hiyo mwisho siku ukimkuta anaitumia usishangae kama unaona dem vipi mbona anatumia pesa hivi vibaya, pia anajua kuitafuta. Cha pili, siwezi kumlaumu pia. Cha tatu, unajua kwenye maisha ya kawaida huwezi ukajifunza kitu bila kupitia makosa.
Ndio.
Lazima ukosee kwanza ndio ujifunze kutokana na makosa.
Ndio.
Tumegombana mimi na Shilole, sio muongo.
Ndio.
Sababu tu anazijua yeye, anazijua mimi. Sasa hivi hatuko pamoja. Na maisha yangu na pia na maisha yake.
Okay.
Nikwambie kitu, mimi mtoto wa kiume. Sawa. Na ili uonekane mwanaume kuna baadhi ya vitu tutaki kuviweka wazi. Sawa. Yule tumeachana. Sitaki nimuongelee vibaya. Pia sababu ya kuachana mimi na yeye naweza nikasema ni sababu ndogo ndogo tu ambazo zilikuwa zinajikusanya kila siku. Unajua unaweza kuwa na mpenzi wako, kitu ambacho labda hutaki kufanya anakifanya, yeye akihitaji kitu kifanye unafanya. Sawa. Ndio zile ambazo mimi labda nimezikusanya, mwisho siku ndio imetokea kuachana. Tatizo ninayo mwanangu.
Tattoo unayo?
Yeah.
Hauna maamuzi ya kuifuta wala kuiondoa tattoo mwilini?
Kwa sasa hivi sijafikiria bado.
Eh.
Kwa sababu unajua vijana wengi tunabugi kitu kimoja. Tunafanya maamuzi ambayo yanakuja tu hapo kwa hapo, hujai kufikiria nyuma. Fanya kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa kikitokea usijutie. Mimi nilichora tattoo mwenyewe tu binafsi,
Aha.
sikuambiwa na mtu. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikasema eti kwamba sitoifuta, itafikia stage nikichoka mimi nitafuta tu, sababu itakuwa haina mwenyewe tena.
Okay.
Nitaifuta lakini bado ikifikia muda utaona tu. Mimi namchukulia kama mwana bado, tukitoa mapenzi mimi namchukulia kama mwana bado. Mwana kabisa, ni mshikaji kabisa wa karibu, tumekutana salamu, tumekaa sehemu tunakula hivyo, na shida namwambia, na shida ananiambia. Sio kwamba eti tume break up mapenzi ndo nimchukie, hapana. Uwana mimi nitauendeleza, labda yeye tu awe anaupinga.
Okay.
Sawa. Na kitu kingine cha kumwambia sasa hivi ana hustle sana.
Aha.
Ana hustle sana na hustle zake zinaonekana, muziki, vyakula, umeona. Ambacho sikipendi kwake ni kitu kimoja. Na pia huwezi ukampangia mtu maisha, unajua. Mtu kama anatafuta pesa yake mwenyewe, huwezi ukampangia maisha. Mimi sipendi tu ile swala la pombe. Pombe anywe, lakini unajua ina limit yake.
Okay.
Yule ni pombe tu. Yaani mimi kasoro yake kwake, mimi sija kuona kasoro yake, labda ni ile pombe tu anakunywa hivyo, kwa sababu akinywa pombe mkiongea kitu kesho hakumbuki. Siku zote yule dada namuona na kasoro yeye kwa wanaume, sawa. Kwa wanaume zake wote ambao katoka nao wanamuonaga yeye ndo ana kasoro na yeye ndo huwa anawaacha wanaume. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikamtetea kwamba huwa haachi kwa sababu anatafuta, labda kuna kitu anakitafuta mwanaume, yaani unajua wanaume sisi tutofautiana. Pengine aliponipata mimi alihisi labda kuna vitu mimi nitafiti kwake, pengine labda hajavikuta. Sasa Yaani unajua pengine labda siku, unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Labda mwisho wetu umefika wa mapenzi. Ushikaji mimi bado upo moyoni kabisa, nitamchukulia kama mwana, nitamkuta sehemu, nitamsalimia, ile utani utaendelea kuwepo, labda yeye tu asiupokee. Na pia ushikaji kama atakuwa hutaki pia akiniambia mimi nitakausha, lakini namchukulia kama mwana kabisa, mwanangu wa karibu kabisa, na shida namwambia, na shida ananiambia. Hana kasoro, yani sijaona kasoro yake kubwa sana. Naona Mungu tukapanga, unajua tutengane. Kwangu mimi. Na kama mtoto wa kiume ili uonekane mwanaume kuna vitu utakiwa kuviweka wazi.
Haya.
Vile ni vitu vya ndani sana.
Sawa.
Ikifikia kama yeye mwenyewe ataamua kuvisema, mtajua tu, lakini mimi binafsi nimeamua kusema na moyo wangu tu. Ila watu wajue tu kama tuko pamoja, tuko pamoja.